Subira Osmund Mwapinga, raia wa Tanzania, amefikishwa mahakamani Marekani kwa tuhuma za kuhusika katika mpango wa kimataifa wa kusambaza silaha za kijeshi kwa Cartel de Jalisco Nueva Generation CJNG, moja ya magenge hatari zaidi nchini Mexico. Kiasi cha silaha kinachodaiwa kilikuwa na thamani ya dola milioni 58. Mwapinga alikamatwa katika Accra, Ghana mnamo Aprili 8 mwaka huu baada ya ujumbe wa Interpol kuenezwa kutokana na ombi la dharura kutoka Marekani. Alisafirishwa Marekani mnamo Julai 25 mwaka huu. Kulingana na mashtaka ya idara ya ushtaki la Marekani DOJ, Mwapinga alikuwa sehemu ya mtandao ulioongozwa na Mbulgaria mmoja Peter Dimitrov Machev pamoja na Mkenya Elisha Odhiambo Asumo na Mganda Michael Katungi Mpairwe. Walipanga kuuza silaha kama mfumo wa anti-aircraft ZU-23, machine guns, rocket propelled grenades, battle tanks na silaha ndogo ndogo. Mpairwe alimsaidia Mwapinga kupata cheti cha End User Certificate cha uongo katika Tanzania, kikidai silaha hizo zilikuwa kwa jeshi la Tanzania ili hali zilielekezwa kwa cartels. Mwapinga anatarajiwa kujibu mashtaka katika mahakama ya wilaya ya Mashariki ya Virginia, Marekani kwa kosa la kuingiza silaha kinyume cha sheria. Ikiwa atapatikana na hatia, anaweza kufungwa kuanzia miaka 10 hadi kifungo cha maisha jela. Mtandao huu wa kimataifa ulihusisha raia wa Tanzania, Kenya, Uganda na Bulgaria, ukilenga CJNG, genge lililotajwa na Marekani kama Foreign Terrorist Organization kutokana na nguvu za ukatili wake. CJNG ilihitaji vifaa vya kivita kama ZU-23, drones za kivita na silaha nzito kwa ajili ya kulinda operesheni za dawa za kulevya. Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania imethibitisha kufahamu kesi hii na inafuatilia hatua za kisheria zinazoendelea dhidi ya Mwapinga.